Hizo huduma ambazo mume anazitoa kwenye nyumba kama msimamizi ni huduma gani ambazo anastahili kutoa katika maisha ya kila siku, na kwa nini huduma hizi ziendelee au kwa nini zihesabike kwamba ni wajibu kwa mume? Huduma, ndugu zangu Waislamu, ni yale matumizi ambayo anaanza kuyatoa baba mwenye nyumba au muoaji kwa mke wake, yale matumizi ambayo yanaanza au anaanza kuyatoa kama kumhudumia mwenzie, ndio inaitwa nafaka. Kisheria ili jambo ni iltizamun shar'iyyun ala rajuli litawfiri dami almali lizaujatihi baada litisali zauji, yani ni ulazima wa kisheria ambao uko juu ya mume. Ulazima wa kisheria maana yake ni amri iko kwa mume kutoa katika mali yake kwa ajili ya huduma za wake zake baada ya ndoa, ili maisha ya ndoa yaendelee. Kwa hivyo huduma ambazo mume anaombwa na dini kutoa kwa ajili ya mke sio kitu cha pendekezo au jambo la sunna, bali ni amri, ni jambo la lazima, iltizamu, jambo ambalo mtu analazimika ajiwe, yani ajibidishe kwalo, ni lazima kwake alitekeleze. Kama halikupatikana hili jambo, maisha ya ujumba yatasunda na yatakwenda hovyo. Kwa hivyo ni lazima lipatikane. Wakasema wengine kwamba ni kiwango kinachotosheleza chakula, mavazi, sehemu ya malazi na mengine yote yanayohitajika ambayo analazimika mume kuyatekeleza kwa mke au yoyote yule ambaye yuko chini yake. Ndio nafaka hiyo, kiwango kinachohitajika, sio kwamba kila cha zaidi ya mahitaji, kiwango kinachohitajika kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya mavazi, kwa ajili ya malazi, sehemu ya kulala na vinginevyo vyote vyenye kuhitajika ambavyo ni ulazima kwa mume kuvihakikisha vimepatikana kwa ajili ya mke au yoyote yule iko chini yake kama mtoto na wengineo.